Crazy Rocket now available on PMBet.
Habari za wakati huu ndugu wanahabari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, kwa majina anaitwa Victor Dennis Nyangamare, ni mratibu wa habari kutokea kampuni ya uandaaji wa mapambano Tanzania Peak Time. Ni utaratibu wetu na pia ni utaratibu wa kamisheni, kabla ya kuelekea kwenye pambano mabondia wote ni lazima wacheki afya kwa kujua hali zao, ili wakipanda kwenye ulingo tujue kabisa huyu bondia yuko vizuri katika afya, kama ambavyo mnavyoona mbele yangu hapa, kushoto kwangu niko na Robi One Farmers ambaye ndiye amewezesha hili zoezi lote la kupima afya kwa mabondia siku hii ya leo liweze kufanikiwa. Niko na Dr. Dija ambaye atasimamia hili zoezi kuhakikisha afya za mabondia wote zinaenda sawa. Lakini huku ndio ambao upande wangu wa kulia niko na Dula Mbabe Mzaramo pamoja
Rais wa Mwananyamala.
Rais wa Mwananyamala, lakini pia niko na Karim Mandonga Mtu Kazi mzee wa Kiberenge ambaye tarehe 26 kule Muleba mkoani Kagera ndio tukio kubwa kabisa la usiku wa mabingwa Boxing on Boxing Day. Hii tunaifanya sasa ni mara ya 5 na imekuwa kawaida yetu kila mwaka tunaboresha, na mwaka huu tuambie tu kwamba mtegemee mazuri ambayo Peak Time wameendelea kuyafanya na tunaendelea kuyafanya. Slogan yetu sisi ni ile ile kwamba hatujawahi kukosea na hatujajipanga kukosea. Kwa hiyo mazuri kutokea Peak Time yanakuja. Tunaenda kufunga mwaka kwa pambano kubwa kabisa la usiku wa Boxing on Boxing Day Muleba pale Zimbire Stadium, pale kutakuwa patoshi siku hiyo. Kwa hiyo kwa leo hapa kitu ambacho kimetukutanisha ni mabondia kuweza kupima afya. Wote wapo mabondia wengi, kuna kina Saidi Mberwa, Osama Arabi, kwa upande wa wanawake tuko na Idaya, Anuari Mlawa, kwa upande wa wanaume tuko na Mwankina. Kiufupi mabondia wote ambao watakaosherehesha siku ya tarehe 26 wote wapo. Niwaambie tu kwamba Boxing on Boxing Day ndio mtoko wa Muleba siku hiyo. Watanzania wote tuwe tayari kuweza kushuhudia pambano hilo kubwa kabisa na zuri la ambao tutashuhudia burudani aina yake siku hiyo. Kwa sasa tumsikilize ambaye ametuwezesha Robi kufanikisha hili zoezi, lakini pia tutaendelea na wengine. Ngoja nikusogezea hapa uwame, nashuka kwa nitakuwa nakuongea chini. Mama sogea hapa.
Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Mr. Robert Mchunguzi, ni mkurugenzi wa Robi One Pharmacy. Sisi ni wasimamizi wa afya za mabondia Tanzania. Kwa hiyo wana Kagera tunakuja kwenu, naomba mtupokee. Na nahisi itakuwa ni mara ya kwanza kupata event kubwa ya namna hii, kwa sababu kwa Kagera mimi nimezaliwa kule, lakini sijawahi kuona event ya ngumi kule. Kuna tour moja ilifanyika na watu wa Kombucha walifanya, lakini nahisi walipita pembezoni. Sasa sisi tunakuja katikati ya mji, tunahakikisha kila mtu, tunakuja City Center, kila mtu ataonja uondo wa Peak Time akishirikiana na Robi One Pharmacy. Kwa hiyo nawaambia wana Kagera kwamba mjipange kanda ya ziwa yote, si wana Kagera tu, kuanzia Mara, Mwanza, Shinyanga, Kahama, tuvutike hapo Mwanza, tuvutike hapo Muleba kuhakikisha tuna check boxing tarehe 26. Wakati tunafungua zawadi yako uliyoletewa, tunaomba tufungue wote tukiwa tunaangalia ndondi na wewe unafungua zawadi yako. Ninawaambia wana Kagera kuna kitu kizuri kinakuja, mjiandae kupata kitu kizuri. Pia pamoja na hayo, kabla hatujafanya hiyo event ya tarehe 26, tutahakikisha kila mji tunapitia kuhakikisha mabondia wote tuliowaletea muwaone kwa macho, si kwamba Peak Time wanaletea kitu cha uongo uongo. Mtaona wana boxing wote wa Tanzania ambao unaona kwenye TV, sasa mnaenda kuona live kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila kijiji tutafika. Asanteni sana.
Habari za saa hizi wapendwa, kwa majina naitwa Hadija Miski Mechenyi, daktari wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa. Nikionekana sura yangu siku hizi nimekuwa doa la ngumi Tanzania, kwa raia tunatoa damu ya kupima afya. Leo ni siku ya kupima afya kwa pambano linaloandaliwa na Peak Time Sports Promotion ambalo linafanyika Muleba tarehe 26, siku ya Boxing Day. Kwa hiyo kama kawaida tarehe mikanda yetu tunavyosema ya dunia tunapima afya, na mimi ni daktari wa commission kwa sababu nawakilisha commission ya ngumi ya kulipwa Tanzania. Kwa hiyo watu wa Muleba wanakuja mabondia na wateni wote wana afya njema kabisa, si eti bondia goigoi. Na Peak Time ndio kawaida yao kufanya hii, hawataki mabondia goigoi, na wao ni kama kawaida yao ni sherehe yao ndio ngumi, na sisi tumezoea kwenda kwenye sherehe ya Peak Time Media ni ngumi. Kwa hiyo kama kawaida mabondia wetu tunapima afya.
Mkimshika bondia wote Tanzania mjue afya yake iko salama. Kwa hiyo tunapima vipimo vinavyojulikana ambayo Robion Pharmacy ndio kama mnaona mbele mdhamini wa ngumi za kulipwa Tanzania ambao kamishna anamtambua. Kwa hiyo anatusaidia kwa vipimo vyote ambavyo tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo kwa mabondia wote wa kiume na wa kike tutapima homa ya ini ambayo ni HIV, tutapima hepatitis B na C ambayo ni homa ya ini, tunapima na magonjwa ya zinaa kama kaswende. Kingine tunachopima kwa sababu inakuwa booster kwa Robion Pharmacy ambayo tunazidi anajali afya za mabondia. Kwenye mikanda ya dunia haipo, lakini huwa na mabondia hawana tabia ya kupima afya. Tunawapima malaria, wingi wa damu, tunawapima sukari kwa sababu mabondia wengi huwa wanaanguka kwa sababu wanakuwa hawana kawaida ya kupima, kwa hiyo hawana sukari yao inakuwa imeshuka. Unaweza kumwona bondia amezimia kwenye ring labda masaa 5 6, lakini kupima sukari inakuwa imeshuka. Ukija kupima wingi wa damu unakuwa umeshuka. Kwa hiyo sisi kwa sababu Robion ametuwezesha kila wakati inabidi tucheki afya na mnakuwa mko salama, kwa sababu kwenda hospitali Tanzania yote Mwafrika yote inakuwa ni ngumu sana, lakini tunasema asante one Robion Pharmacy kwa kutuwezesha kwa hilo. Kwa hiyo watu wa Muleba, kaeni mkao wa kula, tarehe 26 tuko Muleba. Sijawahi kutembea Muleba Bukoba, lakini safari hii inakuja. Sijawahi kupanda SGR kwa sababu ya Peak Time Media, leo ninakuja kwa sababu ya Peak Time Media. Hongera Meja Semunyu, hongera Peak Time Media. Asanteni commission kwa kuniwezesha mimi niwe daktari wa ngumi za kulipwa Tanzania.
Wasaidi Mbelo kaa hapo. Ah, Mandonga. Weka.
Mlobi bora ondoka bwana.
Saidi Mbelo upo unaondoka ndio mdhamini mwenyewe. Unaanza, anza
Wewe hapo.
miradi hayo. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, tuko sawa. Cha pili napenda kuishukuru Pep Team Media kwa kuandaa event hii nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Cha tatu pia napenda kushukuru kamishna ya kusimamia ngumi za kulipwa nchini Tanzania kwa kuweza kutoa kibali. Cha nne tunapenda kumshukuru Robi One Farmers kwa support yake. Tukiachana na event hii, ukichukua kama Abdalla Paz, Dullah Mbabe, muda na muda tu swala la afya, mimi na familia yangu natangaza afya kila siku. Ninapojisikia chochote kile naenda Robi One Farmers, naenda kumuona, anatoa ushauri. Kwa hiyo Robi kama Robi, sisi tunampenda kwa sababu miaka mingi tulikuwa hatujawahi kupata fursa kama kitu kama hiki, kwamba kupata mdhamini, kwamba kwenye watu wengi sana wanapenda udhamini sana hela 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 hela. Sasa hivi tumepata mdhamini wa afya. Kwa hiyo bwana Robi Pharmacy, tunakupenda na tunakushukuru na tunakuombea kwa Mungu aendelee kufungua milango, uzidi hapo ulipotoa, endelea kutoa zaidi. Cha tatu, leo tunapima afya. Nipo na mwanangu Karim Mandonga hapa kwa ajili ya kwenda Muleba. Madam Hugo napima afya leo. Na ukimwi vinapimwa eh? Ukimwi nao. Tunapima na ukimwi. Maugo nikiwa sawa na kupiga kama vile mfuko. Asanteni sana.
Bwana, kwanza niseme asalamu alaikum kwa Waislamu, kwa Wakristo, tumsifu Yesu Kristo. Bana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa leo na wadhamini wetu na waandishi wa habari na mabondia wengine wote, katusaidia kiafya zetu kwanza zikawa na uhai mkubwa, tukafika katika eneo la tukio kubwa litakalosababisha mchezo wa boxing tarehe 26 ili uwepo. Kwa hiyo leo mabondia wote wa Tanzania ambao wanaoshiriki kwenye pambano la Muleba, Bukoba Muleba tarehe 26, ambayo tuko hapa katika uongozi wa Peak Time tunajiandaa kupima afya zetu ili tuelekee Muleba. Chingine natoa shukrani kubwa sana kwa Robi One Farmers.
Kuja kumsupport Peak Time kuangalia afya za mabondia wanaoenda kupigana Bukoba Muleba. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana kwanza baba mlezi Robi One Farmers ambaye anaogawa matibabu ya mabondia wote, na matibabu haya sio kwa sababu ya leo afya hii kwa mchezo wa boxing. Huwa kwa wengine tumepata bahati tunapoumwa au tumepata matatizo aina yoyote na familia zetu, tunakimbilia kwa haraka zaidi Robi One Farmers na tunapata check up ya mwili, tunapata kuhudumiwa dawa ya aina yoyote na ikaendelea kutusaidia. Pia kama unavyoona hapa Robi One Farmers tuko naye, na pia kuna Dr. Adija alikuwepo hapa. Niko na bondia professional Tanzania wanamuita Dula Mbabe au Abdalla Paz. Kwa hiyo kama ya ni mwana wa Kachala, na hapa tuko na Saidi Mbelwa, moto wa gesi.
Au mwana wa Kachala. Moto wa gesi.
Huyu moto wa gesi ni mzee wa Chamanyani, tuko naye hapa. Kwa hiyo kwa leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa washabiki wote mnaotuona. Jua kabisa leo hakuna mtu anaokimbia kupima afya. Tumejitoa kwa uwezo wa Mungu, tuko hapa tunapima afya zetu leo tukiwa chini ya Peak Time na uongozi wa Robi One Farmers ndio inaangalia afya zetu leo, wapi imeteteleka, wapi imeyumba. Na mimi Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, na wataarifu watu wote wanaotuangalia tarehe 26 wasikose kufika Bukoba Muleba. Bwana, kutakuwa na burudani kubwa ambayo haina mfano na haina mashiko. Yaani hii kwa niaba ya watu wa Bukoba Muleba, tuliokuwa jirani na Bukoba, tuliokuwa mbali na Bukoba, tusogee wote kwa pamoja tarehe 26. Kama wanasema umeletewa zawadi yako ya sikukuu, umeletewa zawadi nzuri ya kufurahia Merry Christmas. Bwana, hiyo itakuwa ni Boxing Day. Kwa hiyo lihifadhi box lako, ulifungue siku hiyo kwa baraka zote ya Peak Time chini ya Robi One Farmers. Kwa hiyo mimi ninachosema kama Mandonga mtu kazi, bwana, mimi siku hiyo nitakuwepo kwenye pambano. Nitakuwepo kwenye pambano kwa mashiko mazito, kwa sababu ndugu yangu Saidi Mbelwa mpaka namuita ndugu, nilitegemea ni kaka wa nyumbani, lakini mwisho wa siku akabadilisha kauli kwamba mimi ni kichwa cha bata. Ila kichwa cha bata mwisho wa siku kapigwa na mimi, mke wake kakimbia nyumbani. Kwa hiyo hii ahadi amekuja kuitoa kwenye Peak Time kwamba bwana, mke wangu amekimbia nyumbani. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi, kuwa imara, kaa tayari, usubirie kipigo cha Bukoba Muleba ili nimrudishe mke wangu nyumbani. Bwana, na mimi nimwambia hivi, hata mtoto nyumbani kwa babake na mama yake akiwa anapigwa mara kwa mara, mwisho wa siku atakimbia nyumba, atakimbia mzazi wake. Kwa hiyo mimi swala la kupigwa pigwa limefika mwisho na mwanzo. Hii nikitoa support kubwa kupitia kwa Robi One Farmers, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kaa ukijua kabisa Makunduchi Villa, Makunduchi Mortgage ambao wanamdhamini Mandonga mtu kazi. Kaa akijua kabisa Saidi Mbelwa utamkimbia ukoo mzima kipigo anachokutana nacho. Kama Morogoro alipigwa TKO uko Bukoba Muleba, mimi nadhani tunamsikia kwenye ndizi huko huko. Atakula wale senene kwa bidii na mwisho wa siku Mbelwa anabaki Bukoba. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana mliotufuatilia, nawashukuru sana waandishi wa habari, namshukuru sana Robi One Farmers, nashukuru sana Peak Time kutukutanisha hapa mabondia wote kupimia afya zetu. Mungu awabariki kwa hilo na muendelee kutusapoti tufike mbali zaidi. Asanteni sana.
Usiondoke, usiondoke, usiondoke.
Unatoka basi hapa. We bita miangu bita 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 gwe mkulu bita gwe mkulu bita.
Kulupita.
We bita. Longa miangu azipete.
Leo tuambie, leo tunapima afya hapa. Mandonga tumemsikia hapa, wewe kuna kipi mkeo atarudi?
Mimi sina kuongea mengi. Nachopenda kusema, namshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha siku ya leo kufika hapa kupima afya yangu, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu aniwezeshe ili afya yangu iwe nzuri katika vipimo hivi. Sina maneno mengi ya kuongea, ila maneno yangu siku hiyo yanatokea tarehe 26. Kwa leo sina maneno mengi, nafikiri maneno mengi nimeshamaliza muda mrefu. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni kupima afya, ili afya yangu ikiwa sawa sawa, kinaruhusu kwenye pambano, basi siku ya siku Karim Mandonga na Said Mbelwa moto utaonekana pale Muleba. Sina maneno mengi ya kuongea zaidi hapo.
Na la kuongea.
Usitoke mbele sana.
Usitoke mbele. Tayari.
Kama mna kumbukumbu vizuri, Mbelwa na Karim Mandonga ni mechi yao ya pili. Sasa hii ni mechi ya kurevenge ya marudiano. Na sisi kama Robi One Pharmacy tumeandaa zawadi kubwa kwa sababu siku hiyo inakuwa siku ya Boxing Day. Lakini tumeandaa zawadi kubwa kati ya Karim Mandonga na Saidi Mbelwa. Atakayekuwa mshindi ndiye atabeba zawadi hiyo. Asanteni sana. Ile zawadi kwa kweli ni nzito, imeagizwa Dubai. Sasa mpaka ifike ndo tuweze kuiona vizuri. Lakini zawadi ni nzito. Hata nyinyi mtaishuhudia siku ya ulingoni, siku ya pambano mtaiona.